Ni kona ya Mwanaspoti hapa MCL Digital, huwa tunazungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa Tanzania na vile vile nje ya Tanzania. Na hii leo basi kumbuka kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara inaanza. Viwanja vya miji 7 hapa nchini vitakuwa katika hekaheka kubwa, na kesho uwanja mmoja utakuwa pia katika hekaheka. Sasa tunataka kufanya tathmini fupi ya juu ya mechi za leo na vile vile mechi itakayochezwa kesho. Mimi ni Fredi Nwaka, niko na Andrew Kingamkono, mhariri wa maudhui ya michezo mtandaoni wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Karibu sana Andrew. Leo kuna mechi 7, lakini watu wanazungumzia sana mechi ya Simba na Ruvu Shooting na pia mechi ambayo itachezwa Shinyanga kati ya Mwadui na timu ya Singida United. Watu wanataka kuiona Singida kwenye ligi kuu.
Kubwa kwa nini mechi ya Simba? Simba wamechukua kwanza, wamefanya usajili wa bilioni 1 kwa mujibu wa Haji Manara. Kwa hiyo watu wanataka kuiona ile bilioni 1 kweli ikionyesha kile walichokitaka.
Naam.
Pili, wamemfunga Yanga juzi kwenye ngao ya jamii na kuchukua ngao ya jamii kwa penalty. Kwa hiyo kingine watu wanaona forward line ya Simba kama vile na timu nzima ya Simba kama inawatia shaka kidogo, pamoja kwamba usajili mkubwa na timu kubwa, lakini inaonekana kama ina mapungufu.
Naam.
Kwa hiyo watu wataka kuthibitisha kweli hii ndio timu yetu. Inaweza kweli kwa sababu hawaamini bado, hawaamini.
Hawaamini amini.
Wanaona wachezaji wazuri lakini bado kuna, ukiangalia hata juzi nimeona kama kocha nani Idi Pazi, kipa wa zamani wa Simba, amezungumza kwamba kuna wachezaji ambao kocha anabidi awaache kwa sababu ni mzigo ili afanikiwe, kama kimtaja Manuel Okwi, John Bocco, kwamba hao kocha ili afanikiwe kwanza aweke hao kando. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vipo ndani ya Simba sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanya kila kufanya mchezo huu uwe mzuri kwa utazamaji.
Utazame kwa karibu. Mbali na mechi hizo, kule Mbeya, Mbeya City itakuwa inacheza na Majimaji, na pale katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, Tanzania Prisons itakuwa mgeni wa Njombe Mji hao waliopanda daraja. Lakini kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba leo pia Mbao FC itapokelewa na Kagera Sugar na Nkurukumbi, na katika uwanja wa Mtibwa, uwanja wa Manungu Complex kule Morogoro, Mtibwa Sugar itakuwa inaialika Stand United Kinga. Tathmini yako ya matokeo ya mechi hizi za leo kabla tujaangalia mechi za kesho ikoje?
Kubashiri matokeo moja kwa moja kwa mechi za kwanza najua inakuwa ngumu kwa sababu kuna watu wamejiandaa vizuri kama Singida, timu mpya imepanda ligi kuu msimu huu, lakini maandalizi yake ndio watu wanaifanya wazungumze.
Naam.
Kwa hiyo naamini kwamba Mwadui leo ana mtihani mkubwa, kwa sababu kwanza Mwadui wamefanya usajili, lakini kama timu imepoa hivi fulani, kocha mara wamemfukuza, wamemleta mwingine.
Naam.
Kwa hiyo wanaingia kwenye mchezo huu Mwadui hawako vizuri sana ukiwalinganisha na Singida, na hasa kiwango alichokionyesha Singida dhidi ya Yanga walipocheza hapa Dar es Salaam, inaonekana kwamba Singida ni timu nzuri.
Tusisahau Mtwara, Azam inacheza na Ndanda.
Na Ndanda yeye.
Msimu uliopita Azam alichezea kwenye uwanja wa Nangwanda, sijaona.
Ni mechi ngumu, sio Wanangwanda tu, hata hapa akijaga hapa Chamazi Complex bado Ndanda anamsumbua nani Azam.
Naam.
Na hata kule atamsumbua, lakini naona Azam kwa sababu amevua kikosi chake leo kwa mara ya kwanza
Amejivika gamba jipya.
Azam kwa mara ya kwanza toka imepanda ligi kuu itacheza bila nahodha wake John Bocco. Kwa hiyo ni rekodi nyingine ambayo leo Azam wanaitafuta na kuthibitisha kwamba sisi tunaweza kuendelea na maisha bila John Bocco.
Duh, I say. Azam anaanza kuiacha. Tuhitimishe kwa kuangalia mechi ya kesho. Kesho kutakuwa na mchezo mmoja, Yanga na Lipuli. Suleiman Matola anaweza kuisimamisha Yanga ambayo licha na yenyewe safu ya ushambuliaji imeonekana kuwa butu katika mchezo uliopita dhidi ya Simba.
Au ukiangalia Yanga na Simba, Yanga waliingia kama
Underdog.
timu dhaifu kidogo, walionekana kama hawako vizuri kulinganisha na Simba. Kwa hiyo leo mechi ya Jumapili kesho, Yanga ataingia kama mkubwa dhidi ya Lipuli ambaye zaidi ya miaka 10 hajacheza ligi kuu.
Naam.
Kwa hiyo hata kama Matola ana kikosi kizuri, lakini asitegemee jambo rahisi. Yanga atataka kuhakikisha kwanza anashinda, kwa sababu kwanza matokeo ya mechi ya leo ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting itakuwa na maana kubwa sana kwa Yanga. Kama leo Simba akishinda, ina maana kesho Yanga atabidi apigane kufa kwa pressure ya kuhakikisha naye anashinda ili aendelee kuendelea kumkaba Simba mapema kabisa kabla hawajaanza kukimbizana, kuchelewa kukimbizana.
Anaingia kwa pressure.
Kwa hiyo nadhani mechi ya kesho Yanga wana midfield nzuri, wana washambuliaji wazuri, timu yao ni ile ile. Kwa hiyo naamini haijabadilika, ukimtoa Msuva tu ambaye ameondoka, labda kwa kosa Brenchiwa ambaye na Beni Kokolanya ambaye ni mgonjwa ambaye na hana namba.
Haijabadilika sana. Mabeno Kakolanya.
Kwa hiyo sasa Brenchiwa ambaye ndo nadhani ni gap kubwa kwa Yanga, na Tambo kama atarejea leo kwenye safu yao ya washambuliaji, basi naamini Lipuli wajiandae vizuri
Naam. kwa mzigo wa magoli. Basi nakushukuru sana Andrew.
Asante.
Tunaishia hapo, lakini endelea kufuatilia MCL Digital, tutakuwa tukikujuza taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia vipindi vyetu, lakini pia kupitia hapa hapa MCL Digital. Mimi ni Fredrick Nwaka kwa niaba ya Andrew, nakushukuru sana na nakutakia siku njema.